Naam, hapa tuna bustani yetu hapa. Kuna vitu vingi, si ndio? Moja tumeweka hizi hapa, hizi zinaitwa chives, lakini hizi zinaitwa spring onion. Bi mkubwa umesema ulizokuwa unatumia kufanya nini?
Kupikia supu.
Kupikia supu. Wewe umesema zina kazi gani mama?
Hizi unaotesha kama ulivyootesha mboga hivi.
Ndio.
Alafu kama hutaki nani, yani hutaki kutumia hizi dawa za nani kizungu.
Za dukani. Ndio.
Unaotesha hichi, unaotesha hizi pembeni na pembeni na katikati, yani inafukuza wale wadudu, ile harufu inafanya wadudu wanakimbia.
Ndio. Ndio. Na tena sio tu kitunguu hichi, hata kitunguu cha kienyeji cha kawaida.
Eh.
Si mfano mzuri si huu hapa jamani?
Unacho?
Mboga si hii hapa. Mboga si hii hapa. Kitunguu si hichi hapa. Hii hapa ni spring onion, afu hii ni chive. Wadudu wanakaa mbali.
Wanakimbia kabisa, yani huwezi kutaka ukute wadudu kabisa.
Wadudu, yes. Yeah.
Hapo sawa.
Yes, ni wadudu tu wale wanaitwa thrips ndio wanakuwa wanasumbua sana kwenye vitunguu. Sasa umeona pia tuna ndugu yetu hapa Rosemary. Rosemary mama kazi yake nyingine? Mbu. Mbu mama wapendi.
Na ukinusa inarudisha kumbukumbu.
Hii hapa.
Kumbukumbu. Shikamoo. Nilikuwa najua anafahamu mwenyewe. Mama pia anafahamu. Memory
Kila asubuhi ukiamka tu ukinusa inasaidia kurudisha
inasaidia kumbukumbu inakaa vizuri.
Hata ukiweka kwenye chai, si ndio?
Hii bana papai, hizi ni za muda mfupi. Nadhani tukaona ndo kwanza kana kuwa du, sema amesahau hajamwagilia maji, lakini unaweza kaona kwamba hii vitu vinasaidia kutunza unyevu. Unyevu wa muda mrefu, unashangaa ni wiki 2 zilizopita alimwagia maji, lakini unaweza kuona papai inaendelea kukua. Yes, hii ndio hiyo Russian comfrey, ni hatari sana. Kiini cha yai kinakuwa cha njano kwa ajili ya hiyo kitu.